Full kabisa.
Umetusurprise sana na mapiano.
Asante, asante sana. Unajua mimi ni artist, so sometimes lazima tufanye varieties za muziki ili kuwapata watu mbalimbali wa sehemu mbalimbali. Huwezi kunisikia kila siku katika aina moja ya muziki.
Kitu kizuri, na mimi sikutegemea kama siku moja ningeona Billnass angeingia katika muziki. Ushazoea muziki fulani hivi wa kitaa kitaa, hip hop na mix kidogo, lakini kwa mapiano kipi ambacho kilikushawishi mpaka ukafanya remix ya wimbo?
It's a vibe tu. Mapiano ni moja kati ya muziki ambao naisikia na ni mizuri, na mimi huwa najaribu kufanya vitu, umeona. Nimewahi kufanya singeli na moja kati ya singeli ambazo zimefanikiwa pia. Kwa hiyo huwa nikiona kuna kitu kizuri kwenye kitu chochote najaribu kama na uwezo wa kukifanya najaribu kufanya, sababu niko flexible na muziki. Mimi ni kazi yangu ya kila siku. So nataka mtu akipiga varieties, siku akiamua mtu acheze nyimbo za singeli asubuhi mpaka usiku, basi na mimi anicheze. Akiamua kucheza mapiano asubuhi mpaka usiku, akute na Billnass naye anayamsikia katika hiyo nafasi. Kwa hiyo ni kutanua pia wigo wa kupata wasikilizaji wengi zaidi katika namna mbalimbali. Yeah.
Baada ya kuachia remix siku kadhaa Roma alisema bwana wasanii wa Bongo Flava kidogo kidogo tupumzike na mapiano. Ulishamcheki hata WhatsApp kaambia hebu mzee, hebu sikiliza kwanza Tit for Tat.
No, hayo ni maoni yake na of course naheshimu na sababu pia za kusema hivyo of course, kwa sababu pia tunafanya hizi mapiano na nini, lakini lazima tu protect sanaa yetu, tu protect pia mziki wetu uweze kuwafanya na wao waje siku wafanye kama sisi ambavyo tunafanya kazi zao. So mtu yote ambao ana maoni kuhusiana na sanaa yetu katika kujenga, wanaheshimu maoni yake au ni maoni yake, na naona ni vizuri kama kuna wasanii ambao wamesimamia katika misimamo yao kwamba sisi hatutofanya mapiano au tutafanya kitu kingine. So hiyo pia ni nzuri, lakini kama una uwezo wa kufanya kitu chochote, uko flexible, unaweza kufanya. Sababu mtu mwingine anasema mimi siwezi kufanya aina fulani ya muziki, na hata ukimwambia afanye pia asingeweza kufanya. Kwa hiyo hizo pia zipo, lakini maoni ama vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kujenga sanaa mimi huwa naviheshimu.
Apart from music, Nenga pia ni mfanyabiashara wa simu. Nengatronics, naona promo ni kubwa na duka limekuwa kubwa sasa hivi. Unaweza kutuambia mafanikio ambayo umepata ndani ya muda mfupi na ulitegemea hayo mafanikio ambayo ungepata kwa sasa hivi?
Nashukuru mafanikio ya Nengatronics ni makubwa, na mafanikio yetu si makubwa ni kuwa na wateja ambao tunaweza ku rely on them. Yani kuna wateja ambao wana recommend pia watu wengine kwetu, lakini wamekuwa wakinunua bidhaa na kurudi tena kununua bidhaa zingine na zingine. Hiyo kwetu sisi ni kitu kubwa. Lakini pia tumekuwa tukiulizwa bidhaa ambazo tunazo na tusizokuwa nazo. Kwa hiyo pia hayo ni mafanikio, kwa sababu mtu anapouliza kitu chochote maana yake anataka kusupport ama ameona kitu na amevutiwa na biashara yetu. Kwa hiyo sisi bado ni wachanga katika hii biashara na tunaendelea kujifunza kupitia wateja wetu. Kwa hiyo mafanikio makubwa yetu sisi ni hawa wateja ambao tuko nao, na tunaheshimu kila mtu ambao wamesupport toka siku ya kwanza kwa kununua, kwa kuuliza, kwa kufika dukani na ushauri wa aina mbalimbali. Kwa hiyo support zao hawa watu wote tunaziheshimu, na Nengatronics ina mipango mingi endelevu. Kwa hiyo tutegemee kuendelea kuiona Nengatronics katika mafanikio mbalimbali na kuendelea kukidhi haja za wateja wetu wa vifaa vya electronics katika ubora ambao wanautaka, lakini katika bei pia ambayo inawaridhisha. Yeah.
Hapa katikati zilibuka story kuhusiana na iPhone 11 fake, iPhone 12 nini, na dukani pale iPhone ziko za kutosha tu. Nikakucheki WhatsApp mwanangu, hebu tujibu kuhusiana na hili, mpaka leo kimya, kwa sababu labda tumwache mwanetu sasa hivi biashara kidogo itakuwa imedrop. Zile stories zilikukata vipi kuhusiana na iPhone fake?
No, hazikunikata kwa sababu kuna au vinne wanatakiwa kufahamu. Kwanza, wateja wa iPhone si wateja wapya sana. Ni wateja ambao ukiona mtu ana iPhone, kwa sababu imekuwa na matoleo mengi toka iPhone 3G, 3GS, zikaenda iPhone 4, 4S na zingine zingine 5, hivyo mpaka sasa hivi kuna iPhone 13. Umeelewa? Kwa hiyo hawa watu wamekuwa wakitumia hizi product toka huko. Kwa hiyo ni watu ambao wanauelewa na wanafahamu hizi product. Na wateja wengi wa iPhone ni wateja ambao anatoka kwenye labda iPhone X anataka kuja kwenye X Max, au anatoka kwenye 11 anataka kuja kwenye 12 au 12 Pro Max au 12 Pro, au anatoka kwenye 12 anataka kuja kwenye 13. Kwa hiyo huyo mtu ni tayari anafahamu na hiyo simu. Lakini pia product za iPhone ni product za gharama kidogo. Kwa hiyo kutokana na hiyo gharama, watu wengi ambao wana afford hizo simu ni watu ambao exposure yao ni ya hali ya juu, wamesafiri, wamefika sehemu mbalimbali. Ni product ambazo wengine wameanza kutumia kabla hata ya hapa, wanatumia sehemu mbalimbali na ni wateja aina mbalimbali. Of course dukani kwetu sisi tumewauzia wa Nigeria, tumewauzia wa South Africa, tumewauzia na watu wa Kenya na watu wengine.
Ona pia na Mange naye anaomba atumiwe kule kutoka Nengatronics sisi.
Yeah, umeona. Kwa hiyo Sikuwa na mashaka sana. Mtu yote anavyokuja kwanza kuhusiana na iPhone ni mtu ambao ana knowledge either kubwa kuhusiana na product au kwa kiasi. Lakini pia simu sio kitu ambacho mtu atakuwa nacho, yani utamuuzia kitu alafu ataenda atakula labda kitaisha au ataweka kwenye box. Ni kitu atatumia, utamuona. So na watu ambao tumewauzia simu wanaonekana tumewapost, na wengine hata ambao hatujawapost wanazo simu zao mpaka kesho. Kwa hiyo ukisema kama tunauza au kuna changamoto products ingekuwa ni fake au nini, ungeona labda tuna cases nyingi za kujibu au tungekuwa na matatizo na watu wengi. Lakini tunaendelea kuuza na tunaendelea kuingiza mzigo kwa sababu tunauza vifaa genuine na bora. Lakini pia products za iPhone fake hazipo katika namna ambavyo watu wanadhania kwamba ni varieties au nini. Wewe mwenyewe ungekuwa umeshakutana nayo, mtu mwingine amekutana nayo na zingekuwepo nyingi zaidi. Lakini tunauza iPhone bora, genuine na zina Apple warranty, na uki-add a certain amount tunapata local warranty ya hapa hapa, na warranty kutoka Apple kabisa inapatikana kwenye simu zetu. Vitu vyote ambavyo unahisi kama una doubt yoyote, tuna product kutoka hizo iPhones, na kuna ambazo watu wanapenda ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya Wamarekani, kuna watu wanapenda ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya watu wa Japan, kuna watu wanapenda kwa ajili ya watu wa Oman. So varieties UK, kokote unapotaka sisi product tunazo. Yeah.
Nenga amesomea biashara CBE, tumempa tagi kidogo tu la Nengatronics, katumia dakika 3 nzima kujipigia ubavu. Before kwanza kuitambulisha page ya Nengatronics kuhusiana kwamba inauza bidhaa za simu, kuna picha ambazo zilikuwa na posti ukiwa na mtoto, picha nyingine kuna posti ukiwa na mwanamke na mtoto, ukiingia kwenye page ya Nengatronics hivyo hivyo na kukutana picha ya Billnass akiwa na mtoto, lakini sasa hivi hatuwaoni tena. Walikuwa kina nani na kwani walikuwa wanafanya vipi?
Sidhani nahisi nikupa majibu yake sahihi itakuwa sio sawa, lakini kuhusiana na swala mtoto na picha za mtoto ipo siku nitajibu. Lakini kuhusiana na Nengatronics pia, Nengatronics kwangu mimi naitreat kama mtoto sababu ni uzaliwa wa brand nyingine kutoka katika Billnass. Nilianza muziki nikiwa naitwa Billnass, baadaye ikawa aka Bill Nenga, lakini haikuishia kwa tu Bill Nenga. Sasa hivi kuna duka ama kuna biashara, kuna kampuni ambayo imetokana na huu ukuaji wangu wa muziki ambao imezaliwa sasa, na naitreat kama mtoto kwa sababu inapaswa kukua kufikia kule ambapo mimi napatazamia. Yeah.
Fanya kitu kizuri sana kumlea mtoto wa marehemu Godzilla, na pengine sasa hivi maendeleo yake yakoje na inaendeleaje, labda ashaanza shule, labda kuna vitu vingine ambavyo vimemfanyia.
Kusema kweli wa Mungu, Shan sijaongea naye muda mrefu, kama miezi miwili mitatu sijaongea naye kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto nyingi na umbali na nini nini, lakini yuko poa na sisi tumeshakuwa ni familia. Yani hata hivi umeniuliza kuhusu yeye, maana yake nikitoka hapa lazima ni video call. Of course saizi anaweza kawa yuko shule, lakini nitam video call nini, tutaongea vitu viwili vitatu kwa sababu ni rafiki yangu sana.
Kwanza uchekechea.
Yuko darasa la kwanza ama la pili kama sikosei. Yeah.
Kwa sasa hivi umeamua kuweka kando kabisa masuala ya mahusiano. Tangu uweke mahusiano yako private, imebadilisha kitu gani kwa upande wako maisha binafsi na muziki? Tangu umeweza kuyaficha sana mahusiano, kitu gani ambacho kimebadilika kikubwa?
Kwenye mahusiano nisingependa zaidi kuzungumzia. Yeah. Kama kuna mabadiliko au hakuna au kuna nini, nisingependa.
Unaenjoy ukiweka private zaidi kwa sababu ni muda mrefu sasa. Lakini tunaona pamoja, lakini kuongelea utaki.
Sitaki kuweka. Umeona pamoja na nani wapi?
Picha tuliona Dubai, zile locations zilikuwa zinafanana.
Dubai ni sehemu inafikika, mtu yote anaweza kwenda, na location za Dubai hazimilikiwi na mimi au hazimilikiwi na mtu yote. Mimi naweza kupiga picha, wewe ukapiga picha, mtu mwingine yote akapiga picha.
Majibu yako yanakuwa siku zote, lakini mwisho wa siku tutaona pamoja.
Inshallah kama ukiona pamoja, vyovyote itakavyokuwa, it's all life man. Maisha yanatakiwa kuendelea.
Mimi nikutakia siku njema, pengine la mwisho kuambia mashabiki wako.
Bwana shukuru, tuna wimbo unaitwa Titi for Tati, it's a remix na iko kwenye platform mbalimbali, iko YouTube, iko kwenye Boomplay, Audiomack, Spotify na platform zingine zote za muziki. So unaenda andika Billnass.